What's up, what's up, what's up, what's up?
Niko fresh, niko fresh, niko fresh.
Mimi nipo Kariakoo sasa hivi.
Ehe.
Nipo kwa wanga sasa hivi, nipo nakula chips. Nipo eneo la tukio.
Ndiyo, ndiyo.
Changisha michango, mimi nipo eneo la tukio.
Tupe tuelekeze.
Mimi sina jipya sana, lakini
Mimi nimeona ulichoposti nikawa nimependa, nikataka ufanye clarification kwa sababu nimeona umeongea kitu ambacho ni kizuri na kimeeleweka.
Mimi labda kuna kitu kidogo labda niweke sawa, watu nadhani hawajanielewa. Hili janga lililotokea ni janga la Watanzania wote,
Ndiyo, la kitaifa.
lakini baada ya kutokea pale kuna serikali husika ambayo imetake over activities zote ambazo zinaendelea pale.
Ndiyo,
Hata pale sasa hivi mimi niko mtaa wa nyuma tu, kinachoendelea mtu mwingine wa kawaida huwezi ukasogelea kirahisi,
ndiyo, ndiyo
kwa maana anayetolewa kama majeruhi anapelekwa hospitali zetu, anapewa full access ya matibabu.
kabisa,
Waliofariki miili yao inachukuliwa kwenda kuhifadhiwa, ndugu zao wote wameshaambiwa misiba na kila kitu vinakuwa under serikali.
ndiyo.
Sasa mimi nilishindwa kuelewa inakuwaje mtu tu anatokea, sio ndugu, una biashara Kariakoo, sio mwenyekiti wa wafanyabiashara, sio mjumbe wa wafanyabiashara Kariakoo, unawachangisha watu hela hadi unalalamika sijui Vodacom hela iongezeke, yani umechanganyikiwa na hela yani.
Umechanganyikiwa, unataka unaicommand Vodacom.
Yani nilijaribu kuwaza nikasema hii inakuwaje? Kwa sababu hebu.